Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Hmm? Umekazana hapa unajaza tumbo wakati unakumbuka kabisa nina hela ambayo nakudai.
Simu iko wapi?
Sina.
Wewe unatembeaje umependeza una ubao wewe? Alafu viatu. Vua viatu kaka. Vua kelele sitaki. Au utakunicholesha, si ndio? Wewe atakupiga visu vingi vingi hapa kimya kimya. Aje cheki. Cheki babu. Hapo. Kishtobe. Ah, siku za mjanja siku ile ulikuwa pale mwana bla zako basi umeng'aka sana, si ndivyo? Sasa leo nataka nikuonyeshe mimi ni nani. Njoo.
Mwizi! Mwizi!
Dada, kuwa makini. Hii sehemu naona sio salama. Afu ni binti mdogo sana wa kike.
Kwa hiyo wewe unanifundisha mimi kuwa makini? Hmm? Mimi hapa ni mtaani kwetu, hapa ndo nilipozaliwa. Kwa hamna mtu yeyote ambaye anaweza kanitisha mimi hapa Kiberiti. Uliza kila mtu atakwambia Kiberiti ni nani. Mimi ndo mzao wa hiki kitaa. Huyu mwenyewe sema nijambisha jambisha tu kidogo, lakini mimi namudu. Kwa ndo maana anisumbui hata kichwa changu. Alafu naye kwanza nani alokuita? Hmm? Na kuona yani umekurupuka kurupuka kama chafya, umeitwa? Au nawe una shida zako binafsi? Kama una shida zako binafsi funguka, usifiche fiche ukabaki nalo moyoni. Funguka tukuelewe. Mtazame kwanza lisura lake lile.
Ah, kijana. Mimi naitwa Makoba. Nimekuita hapa tumalizane tu kiume. Sitaki kufanya kitu chochote kibaya. Hivi unaweza kuniambia yule mwanamke uko naye vipi?
Unamaanisha mwanamke gani?
Yule nilikuona naye siku ile nyumbani na pia nikakuona naye kule barabarani.
Kwani kuna kipi kinaendelea?
Nataka nifahamu tu basi.
Okay, yule ni mpenzi wangu.
Alikutambulisha vipi kati ya mimi na yeye?
Aliniambia kuwa wewe ni kakake.
Sasa sisi ni wanaume na siku zote wanaume tunamalizana kibingwa. Mimi nataka nikwambie ukweli, mimi sio kaka yake. Yule ni mke wangu kabisa wa ndoa, na ndoa tumefunga kanisani. Sasa nataka nikupe onyo kama mwanaume mwenzangu, sitaki kutumia ubabe. Kuanzia sasa ninavyoongea, kaa mbali na mke wangu. Nikikuona tena naye mara tatu, sitokuacha salama. Unyama nitaukufanyia, utajuta katika maisha yako. Kwa nini mama yako ulileta duniani? Maana nitakufanyia unyama huo uje kufanyiwa na uje kufikiria kabisa katika maisha yako. Hilo nimekupa onyo tu kama mwanaume mwenzangu.
Sio, umenielewa vizuri?
Wenyewe.
Haya vipi?
Safi, niambie.
Niko poa.
Vipi shoga yangu? Yaani umeniweka. Jamani.
Yaani hapa nilipo nimechoka, nimetoka safari yangu huko. Katika tembea tembea zangu sikakutana na yule kibaka aloniibia.
Ehe.
Kimbizana naye mama. Kimbizana naye mama. Sasa nimemkosa. Hapa ndo nimeamua zangu kurudi tu nyumbani nipumzishe zangu akili basi.
Pole lakini.
Ndio hivyo.
Sasa we pumzika pumzika alafu uje.
Poa.
Ah bwana.
Wife, nataka kuzungumza na wewe tena kwa ustaarabu tu. Leo sitaki shari. Unajua wife, mimi ni mume wako, tena mume wako wa ndoa, mimi sio wala. Lakini vitu unavyofanya humu ndani vinanichukiza sana. Sasa hivi umebadilika sana, wewe uko hivyo. Lakini yote najua kwa sababu gani umebadilika. Kwa sababu yule shoga yako Love, yule ndo kakubadilisha. Sasa hivi unarudi umelewa. Unanitukana tena matusi ya nguoni. Kile ninachokuambia hutaki kunielewa. Tunajibizana, unatoka unavotoka, yani unatoka unavyotaka wewe na unarudi unavyotaka wewe. Kweli watu ndio wanaishi kwenye ndoa. Sasa nikiwa kama mume wako ndio nataka kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kiamani tu. Sitaki kugombana na wewe. Kuanzia sasa sitaki kumuona shoga yako Love. Hilo najua ushanielewa.
Basi bad news ni hii. Love atakuja hapa Jumatatu baba, Jumanne baba, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili, na bado atakuja hapa alfajiri saa 1 baba, saa 2 mpaka saa 12 atakuja mpaka night kali. Utachagua wewe, utaenda kumtongoza mkakutanie gesti, au atakuja hapa rafiki yangu nicheke naye na wewe ukiwa una furaha, tengeneza akili yako.
Sikiza nakwambia, hivi unaona mimi ni fala kama wewe? Hivi unaona mimi ni malaya kama wewe, si ndio? Sasa wewe si unataka shoga yako aje? Sawa, mwache aje. Ila nakwambia hivi, kitu nitakuja kumfanya yule, utafurahi katika maisha yako.
Bombo ngafu mwe. Eti ho, we malaya. Ni malaya. Malaya unafunga na mimi ndoa eti uko tayari kumuoa mnyama? Ndio niko tayari. Niita malaya. Sasa subiri nitakuonyesha umalaya wangu. Si unanionyesha ukenge na kuonyesha ukenge tutaisha panani kitravela. Yaani mziki unaopiga mimi naupokea kama misomisondo. Unachotaka nataka, subiri. Wewe kuniita mimi malaya? Katika kiwango yako. Ah, huyu baba ananizoea vibaya huyu. Huyu baba ananizoea. Kwa hiyo kumbe ninavyokaa kaa naye hapa anachukulia mimi malaya. Hapo Mbona kama kanifundisha mwenyewe huo umalaya? Kwa sababu nyumbani yani ananiletea hela ndogo ambayo haieleweki. Hasa anategemea mimi nitalelewa na nani? Si ananifundisha mimi niende nikatafute hela sehemu nyingine. Okay, nyumba anashindwa kumaliza iko mbovu. Kazi huyu baba hela anapeleka wapi? Kazi huyu atakuwa kuna biashara ya magendo anaifanya huyu. Huyu kama sio muuaji huyu baba huyu. Ndio maana mambo mengi yaendelea, yani atafutwa na damu. Subiri sasa nitamfurahisha.
Kumbe mtu mwenyewe kunguru tu mmoja yani. Oya, mtanyoka tu safari. Lazima mtii sheria. Mimi ndo kinazi. Hakuna mjinga wote ananisumbua mtaa huu. Shamba. Mtanyoka tu safari.
Wenyewe.
Wewe tena. Kwani mara ngapi nimekupa onyo? Nilisema usikanyage hapa kwangu. Na mara ngapi nimekupa onyo? Sitaki kabisa mazoea na mke wangu. Hivyo mtu gani uelewe wewe? Niongeaje unanielewe? Au nitumie lugha gani? Sio kukataza wewe. Kwani unakuwa mbishi unamng'ang'ania mke wangu kwani vipi? Unataka roho yangu wewe? Unataka niongeaje ili unielewe? Wewe, siku nitakupiga mabisu hapa mjinga wewe. Wewe. Wewe dada wewe. Tena ukome ujishikilie nakwambia. Tena wewe bado alipofika. Nimemuona ushoga yako. Kuanzia sasa ninavyoongea, sitaki kumuona tena hapa kwangu. Na siku nikimuona nafungua bucha la nyama. Unanijua vizuri sana. Jinga wewe.
Mwenye nyumba atakuwa yeye na Kobe naye asemeje? Kwa shoga yangu acha nilikwambia. Yule hizi maneno maneno mengi. Hana lolote. Tonda fungua kuta lipi?
Na anaongea jamani.
Twende tu ndani babu, achana naye.
Yaani Mungu akujalie.
Shortcut. Maisha yamekatika, ndoto zimepigwa risasi kwa tamaa. Uliona leo hukuona kesho, leo machozi yanamwagika. Shortcut. Maisha yamekatika, ndoto zimepigwa risasi kwa tamaa. Uliona leo hukuona kesho, leo machozi yanamwagika.
Akaona raha, hakuona mtego, akaona pesa, hakuona mwisho. Siku ile akafumaniwa, dunia ikamgeuka, akakimbizwa, akapigwa, sauti kapotea. Alipopiga kelele hakukuwa na mama, alipoomba msaada hakukuwa na rafiki. Mimba ikaja bila kuuliza, ugonjwa ukafuata bila huruma. Shortcut ulipuuza onyo, sauti za busara hukutaka kusikia. Shortcut maisha